Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Kilimo Biashara, leo hii tukijifunza kilimo cha pilipili hoho. Tunda lake ni nene kiasi, la duara, pia linaweza kuwa lililochongoka. Asili ya zao hili ni bara la Amerika ya Kusini. Hapa nchini zao hili hulimwa katika mikoa ya Iringa, Tanga yadi Lushoto, Mbeya, Ruvuma, Tabora na Arusha. Kilimo hiki kinaendeshwa na wakulima wadogo wadogo katika maeneo wenye ukubwa wa kati ya hekta 0.2 mpaka 0.4. Pia kuna maeneo ya wakulima wakubwa wenye hekta kati ya hekta 2 hadi hekta 20. Hoho hutumika katika kutengeneza rangi za asili za vyakula ambazo kwa sasa hupendwa zaidi kuliko zile zitokanazo na kemikali, na pia huongeza ladha na harufu nzuri katika vyakula. Hivyo hutumika katika viwanda vya kusindika vyakula, kwa mapishi ya nyumbani na hata katika viwanda vya vipodozi kama rangi ya mdomo, uso na kadhalika. Ina virutubisho muhimu vinavyohitajika mwilini kama madini ya chuma, vitamini A na vitamini C. Shamba lilimwe vizuri na kuweka matuta ili kuhifadhi unyevu na kurahisisha umwagiliaji. Matuta yanaweza kuwa makubwa au madogo kulingana na matakwa ya mkulima. Matuta makubwa hupandwa mistari miwili na matuta madogo hupandwa mstari mmoja. Pilipili hoho hushambuliwa na wadudu kama funza wa vitumba, vidukari na kidomozi. Mbegu huoteshwa na kukuzwa kitaluni kwa muda wa wiki 6 mpaka wiki 8 na miche hupandikizwa shambani ikiwa na urefu wa sentimita 6 mpaka sentimita 10. Matunda ya kwanza huwa tayari kuvunwa kuanzia miezi 2 hadi 3 baada ya kupandikizwa. Matunda yaliyokomaa vizuri na kuwa na rangi nyekundu ndiyo huvunwa. Matunda 30 hadi 80 hupatikana kwa mmea mmoja. Ubora wa hoho huongezeka kutegemeana na kiwango cha rangi yake ikiwa ni nyekundu, njano au kijani. Mazao kiasi cha tani 3.5 kwa hekta hupatikana. Baada ya kuvuna, mwagilia maji, piga dawa kama ni muhimu na weka mbolea kuongeza uzalishaji unaofuata. Hoho huuzwa ikiwa bado freshi, tofauti na jamii nyingine za pilipili ambazo zinaweza kukaushwa na kusindikwa kisha kuuzwa baadaye. Pilipili hoho nyekundu inafaa zaidi kulimwa kwenye nyumba kitalu au greenhouse ili kuleta mazao bora, kudumisha uzalishaji wa zao hili nchini. Tunawashauri wakulima wafanye kilimo kwa kutumia kitalu nyumba. Jambo hilo litasaidia kufanya kilimo cha kibiashara. Na sasa tusafiri pamoja hadi Mulala jijini Arusha, tukutane na mkulima wa pilipili hoho akielezea shughuli yake kwa ujumla.
Okay, mimi ni mkulima, ninalima mazao mbalimbali. Mojawapo likiwa ni zao hili liloko hapa kwenye greenhouse, ni pilipili hoho. Hii ni nyekundu. Ziko aina mbalimbali, kuna wanaolima kijani, njano, lakini hii hapa mnayoiona ni pilipili hoho ya nyekundu. Pia nalima mazao mengine, nimeanza kilimo cha strawberries, nacho hicho kiko kwenye greenhouse. Kilimo cha nje nafanya vitu vingi, nimelima carrots, nalima leeks, nalima beetroots, nalima celeries na kadhalika. Zao hili kama mnaloliona tumelipanda tarehe 17 mwezi wa 9. Kwa hiyo ina miezi miwili na siku chache. Uzuri wa kilimo hiki ni kilimo cha muda mfupi. Tunaposema kilimo cha muda mfupi, kuanzia kupanda mpaka unapoanza kuvuna ni siku 90. Depending na hali ya hewa, saa nyingine inaweza kwenda mpaka siku 115, lakini tunasema miezi mitatu. Alafu unaanza kuvuna kwa muda mrefu. Utavuna kuanzia miezi 6, kwa muda mfululizo wa miezi 6 mpaka 8, kutegemeana na jinsi unavyoitunza mimea yako, jinsi unavyoilisha mimea yako.
Na hizi ni mbegu za hybrid. Kwa kweli zinazaa sana. Kama unavyoona mche huu mmoja unatakiwa utoe matunda kilo 9 mpaka 11. 9 mpaka 11. Na yakienda vizuri, kuna wengine wanapata matunda matatu kila kwa hizi nyekundu. Matunda matatu manne ndio kilo 1. Na unapovuna, tofauti ya nyekundu na njano, nyekundu zina demand kubwa, yaani watu wanazitaka sana, kwa hiyo zina soko. Unaweza ukawa na njano lakini hizi zikawa zina soko zaidi, alafu zinakaa muda mrefu zaidi bila kuharibika. Zile zingine zinaweza zikakaa siku 7, lakini hizi zinaweza zikaenda mpaka siku 10 pasipo kuharibika.
Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Lengo kuu ni kuhamasisha vijana ili kuongeza kipato na kuleta maendeleo endelevu kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Lakini pia ili kutimiza lengo hili, mambo yafuatayo yanafaa kuzingatiwa. 1. Kuwashawishi zaidi vijana kujiingiza kwenye shughuli za kilimo na ufugaji. Kuelimisha watu kuhusu faida za kilimo cha biashara na ufugaji wenyewe. Kuwawezesha wakulima kupata masoko ya uhakika na kulima mazao ya biashara yanayohitajika zaidi sokoni. Pilipili hoho nyekundu huupatia mwili vitamini C mara 3 zaidi ya ile inayohitajika. Pilipili hoho nyekundu inabaki kuwa mojawapo ya vyakula vichache mno chenye kirutubisho cha lycopene ambacho hupunguza hatari ya saratani mbalimbali ikiwa ni pamoja na saratani ya kibofu na shingo ya kizazi. Matabaka haya ya pilipili hoho yanapochanganyika na karotini, yaani kirutubisho cha karoti, hugeuka kuwa vitamini A mwilini ambapo huwa muhimu kwa nguvu ya macho kuona usiku. Pilipili za rangi ni chanzo muhimu cha mseto, hufahamika kwa kuzuia matatizo ya mtoto wa jicho na udhaifu wa misuli. Mseto huo ambao ndio unaotia ukali haumo katika pilipili baridi, yaani hoho, kwa sababu ya kutojitokeza sana kwa jeni, jambo ambalo huzifanya ziwe baridi zisiweze kuwasha. Pilipili hoho ni nzuri, hivyo jamii inaombwa kutumia bidhaa hii kama mkulima anavyotanabaisha.
Hizi pilipili hoho kama tunavyoziona wengi wanatumia kwenye salad, zina vitamin C sana. Yaani hata ukiila huhitaji hata bila kuipika. Hii ukiila yenyewe tu hivyo, kwanza it's sweet. Hii ya nyekundu ni tamu. Ni tamu. Kwa hiyo unaweza kuila kwenye salad ikakuletea vitamins unazotaka na mwishoni unapata afya bora. Kilichonifanya nipende hichi kilimo ni muda mfupi na unaona faida yake ukiitunza. Inasema mimea yenyewe hii inaongea, ukiipenda itakupenda. Yaani cha kuzingatia ni ile concentration ya juu. Sio kwamba eti kwa sababu una greenhouse wewe weka mimea ondoka. Ndio maana mimi naipenda kwa sababu nina muda wa kuitumikia ili nione. Kwa sababu nimeshaanza kuvuna, nilipata matunda mazuri makubwa, ndio decision ya kuja kufanya hapa pengine. Kitu kingine ambacho ningependa kuelezea ni kuhusiana na kilimo cha greenhouse. Kwa nini tumechagua greenhouse na sio nje? Ukilima nje, kilimo cha nje kina challenges nyingi na hupati production kama unavyopata hapa ndani. Na hutavuna hivyo muda mrefu kama tunavyosema kwa zao hili. Kwa hiyo kwenye greenhouse kuna faida nyingi. Kwanza, ni eneo dogo, unahitaji eneo dogo sana, lakini mazao ni mengi. Mazao ni mengi kabisa. Pili, ile tunavyosema crop management, yani uangalizi wa shamba, huhitaji watu wengi kama ambavyo ungekuwa umelima nje. Kwa hiyo unahitaji watu wachache Kufanya hii kazi. Halafu tunaweza pia tunasema ukiwa ndani unaweza kucontrol magonjwa kwa sababu unaona kama ukiangalia kuna milango miwili. Hii milango miwili ni ya zaidi ya kujili ya kucontrol wadudu kuingia humu ndani. Na hawa wadudu mara nyingi wanaweza kuingia, mtu utashangaa mbona hili jengo limefungwa, wadudu wanaingiaje? Lakini kuna wadudu wanaweza wakafuatana na wewe, akaingia kwenye vazi ulilolivaa. Kwa hiyo mara nyingi kwa nini tunaweka double doors ni kwamba ukiingia immediate, ukiingia wadudu ni wajanja, wanafikiri wamefika. Kwa hiyo wanaweza wakabaki pale. Wewe unaingia salama baada ya kujisafisha miguu pale na mikono, then unaingia. Kitu kingine huku kunahitaji usafi wa hali ya juu, kwa sababu mmea mmoja ukifa na imefungiwa huku ndani, usipoiangalia, isipopata uangalizi mzuri, unaweza ukapoteza yote. Yaani unaweza kupoteza haraka sana, lakini ni kitu ambacho ni rahisi kufanya, japokuwa kuna challenges zake. Challenges zake ni hizo kama magonjwa. Hatukumbani na swala la kusema mvua, kwa sababu sisi tunalima throughout. Unaweza kulima kuanzia Januari, yani ukaendelea na kilimo chako Januari mpaka Disemba, kuliko hao wengine sasa wanaangalia lini kunanyesha, au umepanda mazao bahati mbaya mvua hainyeshi, kukawa na shida nyingine. Pia kilimo hiki ni cha umwagiliaji, kwa hiyo kinatumia, mnaona hizi drip line zina matobo madogo sana ambazo zinatumia maji kwa kiwango kidogo sana, kiwango kidogo sana. Kwa hiyo tuna matenki pale nje tunahifadhi maji, alafu tunafungua maji kutokana na maelekezo tuliyopewa na agronomist. Tunaweka hizo nutrients kama mliziona zikiwa zinatengenezwa pale. Hizo nutrients sasa ndio zinapita na maji, zinapita huku, unakuwa umeulisha mmea unavyotakiwa.
Kuna maboresho yanayoweza kufanyika kuhusu mbolea za mazao kwenye nyumba kitalu kama mtaalamu anavyoelezea.
Kitu cha kwanza tumeona kwamba hii tunataka kutengeneza kitu kinaitwa hydroponic mix. Kama ni nitrogen iweze kuipata katika kile kiasi inachokitaka ili iweze kukua vizuri. Kama ni calcium, sasa hizi ni inazipata hapo hapo unapoweza kufanya nini, unapoweza kulima. Ndio maana hizi mbolea zinatumika sana kwenye kilimo ambacho kinatumia greenhouse, na hiyo lazima ichanganywe kwenye tenki la maji. Alafu sasa unapoupa mmea tenki la maji, yenyewe hapo hapo inapata virutubisho vyake vinavyotaka. Kwa hiyo kitu tunachotengeneza sasa ni kirutubisho ambacho kinaitwa hydroponic mix. Sasa hiyo tunaitengenezaje? Lazima iwe na mbolea zote ambazo zinahitajika na mmea kukua. Kwa hiyo leo zoezi la kwanza ni kuwafundisha jinsi ya kutengeneza vile virutubisho, kuviweka pamoja na vinaenda kwa kufuatana, ili kusudi ukianza na moja ambayo haikutakiwa itangulie, unakuta imefanya nini? Imeganda. Kwa hiyo moja ambayo tutaanza nayo sasa ni magnesium sulfate, ambapo hii itatusaidia kuupa mmea magnesium, lakini itatupa vile vile kitu kinaitwa nini? Sulfur. Kwa hiyo hebu tupime kilo 7 za magnesium sulfate. Kwa hiyo hapa tunachofanya ni kuchanganya hizo mbolea mbili zote zichanganyike uniform, yani constituent. Hata ukichukua gramu moja, vile virutubisho vyote vilivyoingia vio vinapatikana katika kila sehemu. Kuna nyingine tumepima kilo 1.5. Hii ni kutokana kwamba mahitaji ya mimea katika hiki kirutubisho inakuwa ni tofauti. Kuna kingine kinahitajika kwa wingi sana. Kwa mfano kama hii potassium nitrate tunaiweka hapa, tunaweka kilo 9. Hii inahitajika nyingi zaidi. Kwa hiyo kila mojawapo hapa tunayoiweka inakuwa ni tofauti. Sasa mkiangalia kama tulivyoanza mwanzo, sasa ukiangalia hapa yote imeshachanganyikana, huwezi kujua ni hipi ni hipi. Lakini sasa mahitaji ya mmea kwa sababu yanazihitaji zote kwa wakati mmoja, usingekuwa unaenda kwamba mwanzo unaweka moja, mmea unasubiri uweke ile nyingine. Sasa wakati maji ambayo yana virutubisho yanaenda na kila kitu, iwe ni nitrogen inaipata, iwe ni P imeipata, iwe ni calcium imeipata, iwe magnesium imeipata. Kwa hiyo ndio maana msingi ya kuzichanganya pamoja kwamba mmea utakuwa unapata vile virutubisho. Sasa kwa mfano kwenye binadamu tunaambia watu wapate chakula Ambacho kinasema nini? Mlo kamili, ile balanced diet. Na mmea ni hivyo hivyo, unahitaji upate mlo kamili. Ukisema kwamba naipa nitrogen, haijapata kitu kingine. Kwa hiyo ili uweze kupata mlo kamili, hivi vitu vyote lazima uvichanganye kwa pamoja. Alafu mmea huwa udanganyi. Kama una ukosefu wa chakula fulani, utaiona tu kwamba hii ina ukosefu wa lishe fulani.
Ndugu mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Kilimo Biashara. Siku zilizopita Wakenya walipenda sana kuleta pilipili hoho nyekundu nchini Tanzania. Ila sasa uzalishaji wa bidhaa hii umeongezeka sana na wakulima wengi kutoka Tanzania wanauza bidhaa hizi nchini Kenya, tofauti na ilivyo hapo zamani. Na sasa tumsikilize mtaalamu wa kilimo ndugu Loto akielezea shughuli anazozifanya.
Vilimo vyote vinafaa, open field inafaa na kilimo cha ndani pia kinafaa, lakini kilimo cha ndani kinafaa zaidi kwa maana kwamba kilimo cha ndani kinakuwa na utawala, yaani utakuwa umetawala mazingira yako kwa maana kwamba kwa maana ya mwanga, ule mwanga wa jua ambao unahitajika kwa mmea unatawaliwa na neti ambayo neti, kuna plastic ya juu, alafu na neti pia. Alafu kwa kilimo cha ndani unatawala mambo ya uwezekano wa mazao yako kupatikana na magonjwa, alafu wadudu pia. Si rahisi kukimbilia sana ndani kama utakuwa umefuata kanuni za greenhouse, kama unafunga milango, una ile foot bath ya kukanyaga kwa ajili ya ku sterilize miguu ili usipeleke magonjwa yanayotoka nje kuingiza ndani. Alafu pia matumizi ya maji yanakuwa ni kidogo kwa sababu ya ile evaporation, yani kiwango cha maji kuchukuliwa na joto inakuwa sio mwingi sana. Alafu mazao unavuna kwa muda mrefu na kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano kilimo greenhouse au kilimo cha ndani cha 8 kwa 16 tuseme, inachukua miche ya capsicum 300, 340. Kama ni nyanya itachukua miche hiyo hiyo, inaweza kuchukua miche 340. Lakini kwa tukija kwenye capsicum au hizi pilipili za rangi, mche mmoja unaweza kutoa kilo 8 mpaka 11. Na kwa nje, kilimo cha nje, mche huo ambapo huwezi kulima mazao hayo nje ya rangi na ya hizi capsicum za rangi, utatoa kilo 5, kilo 3 mpaka 5 kwa kwenye open field. Alafu management pia ya kilimo cha ndani, ile leba, matumizi ya fedha kwa wafanyakazi sio kubwa sana. Mtu mmoja anaweza ka manage kwa sababu, kwa maana kwamba hakuna matatizo makubwa sana ya upulizaji wa madawa. Alafu pia kuna kupunguza matumizi ya dawa kwenye kilimo cha ndani. Huwezi kutumia madawa mengi kama unavyotumia nje. Kwa hiyo ndani tunatumia zaidi kilimo cha IPM, yani Integrated Pest Management, yani tuna kilimo mbinu mbalimbali, mbinu mchanganyiko. Tatumia mbinu za asili, mbinu za na madawa chemical kidogo, au unaweza usitumie madawa kabisa.
Tatizo kubwa wanalokabiliana nalo wakulima ni kutokuwa na soko la uhakika ndani na nje ya nchi. Mazao huweza kuoza shambani au njiani kutokana na tabu ya usafiri, hasa vijijini ambapo mvua zikinyesha barabara zinakuwa hazipitiki kwa urahisi. Wakulima hukutana na changamoto mbalimbali katika shughuli zao kama mkulima anavyotanabaisha.
Changamoto, naweza kusema changamoto ni kwamba tunalima kwenye soil, udongo. Huu udongo una changamoto nyingi. Pamoja na kwamba iko ndani, lakini kuna wadudu wadogo wadogo wanapita kutoka sehemu zingine, wanatambaa wanafika huku. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mwangalizi sana, tunakuwa waangalizi sana kwa sababu tunapata magonjwa mengi. Ukizidisha maji kwenye mmea, ukanyweshea mida ambayo sio sawa, labda ukanyweshea usiku, unashangaa unapata damping off, majani yanakuwa vitu au unapata ile mildew, powdery mildew ipo. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie sana na kupiga, tunatumia dawa chache kwa kiasi kidogo sana compared na mtu anayelima nje. Kwa hiyo hii hatuwezi kusema ni pure organic na hatutaki kudanganya watu. This is unatumia kiwango kidogo cha dawa kucontrol ili tatizo tunalolipata kwenye soil. Na pia usipokuwa mwangalifu, changamoto nyingine tunazozipata ni kucontrol vijana na watu kuingia. Kuruhusu watu wengi sana huku nako kunaleta changamoto nyingi sana. Pia swala la masoko bado ni changamoto. Bado ni changamoto especially kwa watu moja moja. Kwa sababu kama nilivyosema kabla, volume. Ukiwa na kidogo huwezi kwenda kwa mtu kumwambia mimi nina pilipili hoho. Alafu tunataka consistency ya haya mazao. Umeenda mahali, let's say kama mimi kilichosababisha kufanya hapa, nina pilipili hoho kule zinakoma, karibia zinakoma kuzalisha. Then lile soko nililo lisecure, utamwambiaje huyo mtu kwamba samahani, kwa hii miezi 6 au mingapi mimi sitakuwa nazo, kwa sababu huku ndo itabidi usubiri ile zitoke tena uanze kupanda. Lakini tunashukuru kwa sababu tunafanya kazi na Taha. Taha wanatusaidia sana kwenye swala, wametusaidia sana kwenye swala la masoko. Mpaka tumeform vitu vinaitwa clusters, ni magroup. Sababu kila mtu alikuwa, kila mkulima analia. Sisi, mimi ni member wa Taha. Kwa hiyo tukajiunga, tukakaa kwenye kikao, tukaform hizo groups kwamba hawa ni wakulima wa hoho nyekundu, hawa ni wakulima wa vitunguu, hawa ni wa nyanya, ili soko liangaliwe kwa pamoja. Ile volume sasa ikawa inatusaidia. Ndio maana tukaweza kusafirisha mazao mengine yalikuwa yanaweza kwenda Mombasa, yanaweza kwenda Nairobi, yanaweza yakaenda Dar es Salaam kwa wingi. Sababu mtu anaitaka kilo 600 na wewe saa hizo una kilo 50, ni ngumu. Lakini tukiwa wote ikawa ni nzuri. Na tukafanya center, sehemu nilionayo kwa mrefu, pale ndo center ya cluster yetu ya pilipili hoho. Kwa hiyo watu wote ilikuwa unapewa tu tarehe yako wewe na wewe na wewe, vuna. Kutokana na ulichokisema kwamba unacho, vuna, vyote vinafika pale, vinapakiwa, vinapelekwa kwa mteja anayetaka. Kwa hiyo hilo kwa kweli tunashukuru kwamba Taha wametusaidia. Mavuno haya unapoanza kuvuna baada ya ile miezi 3 ya kulima, unaendelea miezi 6, tunasema miezi 6 mpaka 8 kutegemea na shamba lako unavyolitunza. Na unaweza ukavuna kila mwanzo, utavuna sana. Production inaanza kubwa mwanzo, afu baadaye inapungua. Kwa hiyo tunaweza ukaanza mwanzo, unavyoanza unaweza ukavuna labda kila wiki ukiingia shambani unakuta hoho zimeiva tayari kutoa shambani. Afu muda unavyoenda unaanza kuja inapungua, production inapungua, then unakuta ni unavuna kila baada ya wiki 2. Na mwishoni ukiona kabisa zimechoka unazitoa. Na hiyo ni miezi 6, miezi 8. Kuna watu wanaweza kusema wamefanikiwa kwenda miezi 8, lakini wengi ni miezi 6 tunasema.
Ushauri wangu kwa wakulima mbalimbali ninawashauri kwamba wasifanye kazi sasa hivi kwa mazoea, kwamba wakulima wana tabia kwamba wakisikia kwamba kilimo cha capsicum au kilimo cha kulima pilipili hoho kwenye greenhouse kinalipa, unajikuta wanaingia wote. Sasa hivi inabidi wahakikishe kwamba wanafuata yale masharti tunayowapa kuhusiana na masoko. Kwa mfano sasa hivi kuna kilimo cha strawberry ambacho sasa hivi wakulima hilo zao bado linahitajika sana, demand yake ni kubwa sana, lakini hakuna wakulima wanaolima. Sasa hivi pia wanaweza kulima mazao mengine kama matango ambayo ni ya muda mfupi, pia kwa ajili ya kuzungusha ile crop rotation, kuzungusha mazao.
Mafanikio naweza kusema kwa kipindi nilichoanza mpaka leo, kabla hata ya kusema hata faida, kitendo cha watu kuniona mimi mtu ambaye nilikuwa kwenye aviation kuingia kwenye kilimo hiki, kwa kweli kimeleta watu wengi. Naweza nikakwambia ni watu wengi sana, sio wadogo, mpaka wabunge naweza kusema ambao walipita shambani kwangu na wameenda kufanya, na saizi wengine wanavuna, na vijana wengine walioajiriwa wengi wameenda kuona kwamba ni kitu kinawezekana. Kama mimi mdada nimeweza, wameona kabisa kila mtu anaweza. Kingine nashukuru kwamba japokuwa hatujaweza kufanya ile ajira kubwa, lakini kuna watu ambao wanaokuja kusaidia shambani, at least wanaweza kupata siku zao zinasogea. Alafu pia kwa sababu sasa hivi tunachofanya tunarudisha kosti zetu. Kilimo season ya kwanza unategemea kurudisha kosti yako, alafu kuendelea sasa, hiyo unahesabu ni faida yako. Na washauri vijana wasiogope, vijana wanaogopa risk, na washauri wasiogope. Ni gharama, lakini mwisho wa siku inalipa. Na uoga ndio unaotuumiza, kujaribu ndio kunakotuumiza. Alafu tunataka vitu vya haraka haraka, unataka ukiweka tu sasa hivi uone na faida hapo hapo, lakini kuna kulipa kosti zako kwanza. Mimi nashauri vijana wasiogope, kwa sababu tuliambiwa kama unayataka mali utayapata wapi? Shambani. Kwa hiyo huku ndiko shambani, ndio maana tumeenda.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za kilimo cha pilipili hoho. Gharama hizi zinaweza kukusaidia kukupa mwongozo kwenye mradi wa kilimo, na gharama hizi zinaweza kubadilika kutokana na eneo moja hadi jingine. Naamini kufikia hapo, mpendwa mtazamaji wetu, utakuwa umeelimika na kupata taarifa bora kuhusu kilimo cha pilipili hoho nyekundu. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki ndugu Eric John, mimi ni msimulizi wako Hamisi Mbega, na kukumbusha usikose kutazama vipindi vyetu kila Jumapili saa 3 usiku na marudio Jumatano saa 6 mchana. Nikutakie usikilizaji mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.